Nataka nizungumzie zile sababu ambazo zitakupelekea wewe kama mwanamume unapolala wazungu wanakuja bila kutoa taarifa, bila kukujulisha. Na manake mwanamume kumwaga mbegu, mwanamume kutoa shahawa, mwanamume kutokwa na sperms akiwa usingizini huitwa ndoto nyevu. Kimombo mwenyewe anasema ni wet dreams. Sawa? Ama ni nocturnal emission. Sawa eh? Au kwa lugha ya kawaida ni kumwaga bila kukusudia usiku. Na nataka nikutoe wasiwasi kwa sababu hili ni jambo la kawaida hasa kwa wewe mwanamume, kijana na hata ukiwa mtu mzima. Na ndio maana kila siku nasema hata huyu paka mzee siku zote pia hunywa maziwa. Kwa hivyo hata kama wewe ni mtu mzima, kupata unyevu unyevu wakati umelala ni jambo la kawaida. Sasa sababu huwa sana ni za kisaikolojia, maumbile na hata mihemko ya kimwili. Hapa nikisema mihemko ya kimwili ni kwamba umepata ile ashki, zile nyegeze zimekunyegeza mpaka unaelewa. Sasa wengi walikuwa wakiniuliza maswali, wengine wameniletea kabisa kesi kuhusiana na mwanamume katikati ya usiku wa manane, mke wake anakuja, anaamka, anaona ameshachafua nguo. Sasa wengine wakadhani labda hili ni tatizo la kiafya, ama wengine wakawa na shauku, ama na wanawake sana ndio huwa wana shauku kama hizi, na ndio sababu kuu kwa nini mimi nazungumzia haya. Wengine wanahisi labda ametawaliwa na jini, jini mahaba. Sasa anamvumbula wakati wa usiku, ama anamvamia, ama anambaka mume wake mpaka anamwaga manii. Sawa? Japo kunazo cases nyingi sana ambazo zimekuwa zikizungumziwa kwamba kunao mapepo ambao wanawavamia watu, na hawa ni pepo wa ngono. Sawa, ama jini mahaba. Lakini pia kuna pepo wa kingono ajulikane kama sexual transmitted demons. Hawa huwavamia wanaume kwa wanawake, lakini njia hii huwa ni tofauti na kuota ndoto nyevu, msikilizaji. So sababu ya kwanza ni matokeo ya mwili kujisafisha. Mwili wa mwanamume, msikilizaji, hutengeneza mbegu, hayo manii ama hizo sperms ama hao wazungu. Mwili wako huwa unatengeneza kila siku. Kama mwanamume hajafanya tendo la ndoa wala kufanya punyeto, yani masturbation, kwa muda mrefu, mwili hujitoa presha kwa njia ya kumwaga mbegu akiwa usingizini. Sawa? Sababu ya pili ni ndoto za kihisia, yani erotic dreams. Mambo ya nyegeze hapa. Wakati mwingine mwanamume huwa anaota ndoto za kimapenzi, anaota kwamba anavumbula, ambazo husisimua mwili wake hata bila kuguswa. Mwili unavyojisikia kuwa na hamu unaweza kusababisha mshindo, unaweza kufika kileleni wewe pasi mwenyewe kujua, yani ukapata ile orgasm ukiwa usingizini. Sababu nyingine, msikilizaji, ni mabadiliko ya homoni. Mabadiliko ya homoni. Na nikitaja homoni hapa, mwanamume yako huwa ni testosterone, kama vile mwanamke yake ni estrogen. Sasa kwa vijana Wale waliobalehe na wanaume walio katika umri wa nguvu za kiume, yani wamepevuka, viwango vya homoni hiyo ya testosterone huwa iko juu, na hali hii huongeza uzalishaji wa shahawa na msisimko wa mara kwa mara, hata bila sababu ya moja kwa moja kwa mwanamume. Kwa hivyo hiyo pia inaweza kukupelekea wewe kupata ndoto nyevu. Lakini pia sababu nyingine huwa ni kukosa tendo la ndoa kwa muda mrefu. Mwanamume unapokosa kushiriki tendo la ndoa, unapokosa kuvumbulana kwa muda mrefu, mwili huchukua hatua ya kujirelax. Sawa eh? Na kwenye kujirelax kwao si kama vile wewe unakwenda baharini kwenda kupumzika. Kujirelax kwa mwili ndio huko kutoa mbegu kupitia ndoto nyevu. Sawa eh? Kwa sababu zimejaa. Sasa zikitaka, ni kama vile wewe unataka kurelease tension, uko na msongo wa mawazo, unaenda ku recharge. Sawa, unaenda mwenyewe kupunga upepo baharini ili upate hiyo relaxation. Sasa mwili ni tofauti. Mwili kujirelaxisha, especially kwako wewe mwanamume, ni katika kupata ndoto nyevu. Sasa ikipata ndoto nyevu ni njia mojawapo ya kupunguza zile mkusanyiko wa shahawa. Kwa hivyo jamani, ukipata muda wa kuvumbula, we vumbula. Sio unaketi miezi mitatu, miezi miwili huvumbuli, umerogwa. Ama tatizo nini? Kama mwanamke unaye, unatamba naye, kitu gani kinachokufanya wewe ukae muda mrefu bila kuvumbulana? Sababu ya tano na ya mwisho, msikilizaji, huwa ni msongo wa mawazo au mihemko ya kihisia. Wakati mwingine msongo wa mawazo ama kufikiria sana mambo ya kimapenzi kunaweza kukusababishia na kuathiri ndoto na hatimaye kuwa na ndoto nyevu ama kumwaga mbegu ukiwa usingizini. Sawa eh? Sasa hivi wewe unamsikiliza MarshBaby unasema da, MarshBaby sauti yake kuba babake kiuno chake kudadadeki. Unamwaza MarshBaby tangu unazungumza naye kwenye redio mpaka sauti ni kama inakuimbia lullaby. Usiku wa manane unapata ndoto kwa sababu umefikiria sana, umekuwa na hizo hisia za kimapenzi. Najua wengine itakuwa unajiuliza, je, ni tatizo? Hapana. Wet dreams sio tatizo la kiafya, huwa ni jambo la kawaida kwa wanaume wengi, hasa waliobalehe, na hata wewe kama ni mtu mzima pia inaweza kukutokea. Kama haitokei mara kwa mara kiasi cha kusababisha uchovu au maumivu, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Unachopaswa ni kutulia tu bila wasiwasi. Sio kwamba nimezungumzia wet dreams basi ujilazimishe mpaka upate wet dreams. Ukipata mara moja moja sio mbaya, ukikosa pia sio mbaya. Sawa eh? Kwa sababu unatamani, unafikiria, ni kama vile ndoto. Ndoto unajua huwa sana ni yale matukio uliyoyafanya kutwa nzima. Sawa eh? Kwa hivyo shuweya shuweya, tulia.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.